Ndiyo timu ambayo hadi leo bado alama yake ya soka inatambulika kwenye mkoa huu wa Mbeya ulioko kanda ya nyanda za juu kusini. Umbali wa kilomita 75 kutoka Mbeya mjini ulipo uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine waliokuwa wakiutumia kwenye michezo hadi makao makuu ya timu hii hapa Tukuyu mjini katika wilaya ya Rungwe.
Kwa mwaka 83 ndio wakati ikabidi tukaita TUKUYU Stars, na hapo tukaendeleza tukacheza, ikawa inaenda vizuri, kwenda vizuri mpaka tukafikia kanda ya Sumbawanga, ndio tukapandia daraja kuu.
Nimemfuata Ali Kimwaga ambaye alikuwa mchezaji wa timu ya TUKUYU Stars. Ni bahati nzuri yeye alishiriki mechi ile ambayo timu ya TUKUYU Stars iliibuka kidedea ama bingwa wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 1986.
Tulicheza Tukuyu mwaka tuliopandia daraja na kuwa daraja la kwanza tulipandia Tabora. Tulikuwa tunatoka hapa tunaomba gari kwa mkurugenzi. Tulikuwa na tipa moja ilikuwa inatupeleka kule.
Unapoitaja timu ya TUKUYU Stars huwezi kumsahau Ramni Kipateli Kaka, ni mmoja wa watu walioibeba timu hii ya TUKUYU Stars. Mfanyabiashara Ramni Kipateli Kaka kwa sasa anaumwa, amelazwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya.
86 nimechukua bingwa. 87 chezaji karibu 5 kwenda Yanga, 5 amekwenda Simba. Timu imevunjika, imedorora, chezaji hamna, imetaruka daraja. Nimetafuta chezaji wengine mpya ndio imeendeleza na kupanda daraja. Mungu saidia timu iendelee na mimi nipone.
Kwa nini waliitwa Wanyambara? Neno la Kinyakyusa lenye maana ya wanaume.
Wanyambara zile nguvu, maana mwenye nguvu ndio wanamuita bingwa mnyambara huyu, yani Kinyakyusa tuko nyambara huyu, ana nguvu sana.
Hapa mjini Tukuyu bado wenyeji wanakumbuka mazuri yaliyofanywa na timu yao enzi za Neema.
TUKUYU Stars ina historia ndefu, hasa ukizingatia 1986 kwamba inapanda ligi na inachukua ubingwa wa nchi. Kwa hiyo ina maana kwamba historia ya jina ya timu hii ni kubwa kusema ukweli, kwa sababu hata yule mwanzilishi mwenyewe Ramli Kipateli Kaka alianzisha timu hii. Kwanza anashangaa ni kwa nini wadau wa mpira wa mkoa wa Mbeya hawawezi kumpa heshima ya kumwenzi yule mtu.
Nimejawa na maswali lukuki juu ya kufufuliwa kwa timu ya TUKUYU Stars. Je, wanaweza kurudi kama zamani?
Ari ya wananchi wa Rungwe na Mbeya kwa ujumla inaashiria kwamba wameamini kabisa kwamba sasa timu yao ndo inarudi kwa mara nyingine.
Kwa jinsi hii na imani wachezaji wetu watakuwa na nguvu nzuri kama ilivyo Wanyambala, basi watakuwa Wanyambala kweli walio na nguvu.
Tunajitahidi kupambana kwa uwezo wetu kuhakikisha kwamba hatuwaangushi Watanzania kwa ujumla, lakini pia wale wapenzi wa TUKUYU Stars.
Hosea Cheo, TBC, michezo wilayani Rungwe.